Yes, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Ni kwa mara nyingine tena Top Level TZ. E bwana, leo ndio tarehe 7 mwezi wa 11 inapigwa dabi ya Kariakoo dhidi ya Yanga na Simba katika dimba la Benjamin William Mkapa. Imekuwa ni mechi ambayo ina joto pande zote mbili, ikiwa joto liko juu kwelikweli kutokana na timu hizi mbili kuwa na mashabiki wengi sana, lakini pia kuwa na wapenzi ambao wanazipenda kwelikweli. Imekuwa ni wakati ambao ndani ya wiki nzima zimekuwa zikizungumziwa mechi hii kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 11, imekuwa ikizungumziwa sana mechi hii ya Simba na Yanga. Sasa leo ndo tarehe 7 mwezi wa 11, ndio siku yenyewe ambayo mtanange huo unapigwa hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Fahamu ya kuwa kwamba mechi hii ilitakiwa ichezwe tarehe 18 mwezi wa 10, lakini iliweza kupelekwa mbele kutokana na mambo fulani fulani hivi, na watu wengi sana walikuwa wakiongea kuna kitu gani ambacho ilisababishwa mechi hii ipelekwe mbele, wengine wakihisi labda ni matatizo ya timu zao ya YANGA ama Simba ndio kitu ambacho kilisababisha mechi hii ipelekwe mbele, lakini watu walikuwa wameweka maanani sana labda Yanga inatakiwa ni watu ambao walisababisha mechi hii ipelekwe mbele kutokana na walikuwa hawana kocha wa kuifundisha timu hiyo. Lakini pia kipindi kile tarehe 18 mwezi wa 10 Simba ilikuwa iko moto kwelikweli, na sasa hivi tunaona pia Yanga wamegain vizuri baada ya kupata kocha, wameweza kupata matokeo mazuri sana. Wanaingia kwenye mechi hii ya watani wa jadi leo ambayo inapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Yanga wakiwa na matumaini makubwa sana kutokana na kikosi chao vile ambavyo kilivyo, kikosi chao ambavyo sasa hivi kimekuwa kikosi ambacho kinapata ushindi kila siku. Tumeona juzi kati tumeona mechi ambazo zimechezwa hivi karibuni mikoani, wamekuwa ni timu ambayo inapata ushindi sana mikoani. Lakini pia hata ukija kwa upande wa Simba, japokuwa kabla ya mechi mbili za mwisho ambazo walizicheza katika dimba la Uhuru, walionekana kwamba mechi za mbili za mwisho moja ambao walicheza mechi moja ambayo walicheza mkoani waliweza kupoteza pale Sumbawanga baina ya Tanzania Prison, lakini pia hata mechi nyingine ambao walicheza hapa Dar es Salaam pia waliweza kupoteza. Watu walikuwa na mashaka mashaka fulani hivi kuelekea katika mechi hii ya dabi ambayo inachezwa leo, lakini wameweza kulionyesha hilo katika mechi za mbili za karibuni, wameweza kupata matokeo mazuri na wameweza kuibuka na ushindi dhidi ya Mwadui mabao 5-0, lakini pia juzi wamepata ushindi wa mabao 2-0. Kwa hiyo imewarudisha kwenye nguvu fulani hivi Simba ya kuweza kumkabili Yanga ambaye naye ametoka kupata sare na Gwambina pale Misungwi jijini Mwanza. Kwa hiyo ukiangalia unaweza ukaona kwamba Simba sasa hivi naye yuko kwenye form kutokana na mechi mbili ambazo zimepita, lakini pia ukiangalia timu ya Yanga nayo ipo kwenye form kwa sababu haikupata matokeo mabovu katika mechi ambazo zimepita hapo nyuma. Ukiangalia draw ambayo amepata na Gwambina, lakini pia pointi tatu ambazo amezichukua pale na Biashara. Kwa hiyo ukiangalia unaweza kuona kwamba ni vikosi ambavyo vinakutana vikiwa vyote viko vizuri, japokuwa watu wanaiona kama Yanga iko vizuri sana kwa sababu wao pressure ya kupoteza mchezo toka ligi ianze hawana. Lakini kwa upande wa Simba wao wamepoteza mechi, wamepoteza game zao mbili. Kwa hiyo kama kuna ka pressure fulani, japokuwa ni mechi ngumu sana ambayo watu wanaitazama itakuwa kama unavyoona wachezaji hapa wakiwa kwenye mazoezi asubuhi hii ya leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, kikosi cha Yanga wakiwa wanafanya mazoezi mepesi mepesi kuikabili mechi hiyo, lakini pia kikosi cha Simba nacho kinafanya mazoezi mepesi mepesi kuelekea katika mechi hiyo hapo saa 11. Ukiangalia ni mechi ambayo imeshika hisia za watu wengi sana. Dabi ya Kariakoo baina ya Yanga na Simba ni moja kati ya dabi ambazo zinazungumzwa kuwa ni kubwa sana barani Afrika, lakini pia inaongoza kwa Afrika Mashariki kwa kuwa dabi yenye nguvu kwelikweli. Tuliona hata dabi ambazo zilipita la kombe la FA, Simba ambayo aliweza kuibuka kwa ushindi wa mabao 4-1 pale katika uwanja wa Mkapa. Ilikuwa ni mchezo fulani ambao ulishika hisia za watu wengi sana Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini hata ile ya ligi kuu ambayo Yanga aliweza kumfunga Simba bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Bernard Morrison. Tuliona kwamba ilikuwa ni dabi ambayo ilikuwa na nguvu mpaka ikamshawishi rais wa CAF Africa kuweza kuja kuitazama mechi hile. Lakini Pia hata na viongozi wengine wengi wakubwa walikuja kuitazama mechi ile, akiwemo hata mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli, rais wa TFF. Kwa hiyo ilikuwa ni dabi fulani ambayo ilikuwa na nguvu sana. Leo tunaingia kwenye dabi nyingine baada ya msimu mrefu kupita wa corona hapa katikati. Tunaingia kwenye dabi nyingine, lakini pia tunaingia kwenye dabi ikiwa tunatoka kumwapisha rais. Kwa hiyo nani ambaye ataweza kuibuka na bahati hii ya kumkaribisha rais vizuri? Je, ni Yanga ambaye ni mwenyeji katika mechi hii ya leo ama Simba ambaye ni mgeni katika mechi hii ya leo? Nani ataweza kumkaribisha Rais Magufuli kwa uongozi wake kwa mara ya pili? Lakini nani pia ataweza kufanya kwamba, kwa sababu Yanga akishinda anazidi kujiweka juu kileleni zaidi kutokana na matokeo yake mazuri, lakini pia unajua kwamba Yanga sasa hivi anaongoza, yuko juu ya Simba. Lakini pia Simba ikishinda atakuwa anatengeneza mazingira mazuri zaidi ya yeye kujiweka katika nafasi nzuri, kwa sababu ni timu ambayo imetoka kupoteza. Kwa hiyo ukiangalia mashabiki, ukiangalia wachezaji wengi wanakuwa kama na pressure kubwa, kwa sababu wachezaji nao pia sometimes wanashikwa na pressure. Ukiangalia kikosi fulani kilivyo na huku kulivyo, lazima pressure inakuwepo. Lakini Simba wametangaza kwamba nyota wao, mpachikaji wao mabao kwa takriban misimu miwili mfululizo, namzungumzia Meddie Kagere, atakosa katika mechi hii. Lakini pia kwa upande wa Yanga atakosekana mchezaji ambaye ana ushawishi mkubwa sana na anaweza ni mzoefu kwenye mechi hizi za dabi kati ya Simba na Yanga, Haruna Niyonzima. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba mechi ambayo mimi kwa upande wangu naipa 50-50, iwe Simba iwe Yanga, yoyote anaweza kuibuka na ushindi, lakini mambo yote tuyatazame hapo baadaye kuanzia majira ya saa 11. Nadhani kufika saa 2 saa 3 hivi watu watakuwa wamejua tayari nani amemfunga mwenzake. Kwa hiyo ni mechi fulani ambayo ukiangalia inazungumzwa sana na watu wa soka kutokana na vile ambavyo pressure yake ipo. Kitu kikubwa ndio hicho, mazoezi zikiwa zinaendelea timu zote na mazoezi. Kikubwa ni kwamba ni kuachia uenjoy kidogo mazoezi ya timu zote mbili kati ya Yanga na Simba, vile ambavyo waliyafanya mapema asubuhi ya leo. Enjoy. Mimi nijue kama Ngovi Tz. Asante.